Tendea makofi, makofi, makofi. Amen.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na watu leo hapa watakuja, iko tamtamu hapa kubwa sana, wala mko pale mnachelewa sana. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Buteka Rabndara. Yesu ni Bwana. Semeni Bwana. Nilipokuwa kijana nimetoka tu college, nikatafuta mke wa kwangu nikampata. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashukuru Mungu sana. Semeni Bwana. Kama sasa maisha yangu ni sawa sawa, nakula vizuri, naoga vizuri, nafanya vizuri, lakini haikuwa hivyo. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu akawa mgonjwa sana sana, mke wangu akawa mgonjwa sana, akawa na mahali, akawa na nini. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Badala ya kufurahi, nikaanza kutembea mno. Nilitembea nikamaliza hospitali zote za Kenya. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikaenda Kapenguria, nikaenda Eldoret, nikaenda Nairobi, nikaenda Kakamega, nikaenda sijui wapi, lakini yote haikuwezekana. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata nikaenda Russia kule Kisumu, wakasema huyu ni ya kupasuliwa. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikasema hey, na kupasuliwa na ni mimi ndio nataka kuanza maisha, hii itakuwa namna gani? Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Bwana fanya hivyo. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mke wangu akapasuliwa, nikafikiria po maneno yangu imekuwa bora sasa, kwa sababu amepasuliwa, lakini kumbe bado. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hospitali hapana weza, upasuaji hapana weza. Nikamwambia mama yangu, sasa nini itaweza? Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini Mungu huyu ni mwaminifu sana. Mungu huyu ni mwaminifu. Nikatembea, dada yangu moja akatembelea mimi, anakuja wana mke wangu, anapata amelala, amekonda sana, akashangaa sana, akasema na huyu si huyu ni wa kaburini tu. Na mimi nikasema hapana, sina hiyo imani, sina imani ya kaburini. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Akasema nilienda Bungoma, tena alikuwa na shida zake, nikatembea Bungoma nikakuta mhubiri mmoja, mhubiri wa miracle, na akanifanyia maajabu. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mimi ndio huyu leo hapa nimekuja kwako kushuhudia kwamba si mgonjwa tena, mimi ni mzima. Na nataka shemeji wangu atembee na wewe, aende kwa huyo wa mchungaji wa Miracle Bungoma. Semeni Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nikashika gari yangu, mwambie mke wangu ingia hapa na dada yangu mpaka Bungoma. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kakuta mhubiri wa Miracle, mhubiri, na nilikuwa nimetembea makanisa yote, sikuwa nimepata mhubiri ambaye angeniponyeshea mke wangu. Mhubiri akanipa mawaidha, mhubiri akaniombea. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nami nikaruka juu, nikaona imani inaingia, imani ya kaburini ikatoka, ikakuja imani ya kupona. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akasema sasa hapa nimekuja tu kidogo, hapa niko visit naenda Mombasa, niko visit naenda Mombasa. Ukitaka vizuri naenda Kitale. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mimi naenda kwa wazazi wangu, nasema nimekuta mhubiri moja kwa Miracle, anasema twende Kitale. Nasema mtembee mwende Kitale. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikaingia Kitale, nikatafuta mahali. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikapata mhubiri, akashangaa kidogo, kwa sababu mke wangu alikuwa mwembamba kama shetani, mwembamba sana na ni mwalimu wana naokota suko mochari. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi na wakati huo bado natafuta shule ya kufundisha. Naenda kwa shule moja kule Chetoto, mwalimu ananiangalia, nasema huyu hawezi kufundisha. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Namwambia hawezi kufundisha namna gani na amehitimu? Wewe ni S1, anaweza hawezi kufundisha.
Ati na hali yake hii hapa sitaweza. Wewe tafuta mahali pengine. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikatoka tena nikaenda kwa shule ingine, tena namna hiyo, tena namna hiyo, tena namna hiyo. Kwa nikamwambia mama, sasa hii sasa kazi kumbe hakuna. Wacha tuende tena kwa mhubiri. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukafika kwa mhubiri. Mhubiri akatufunza, akatuombea, akasema maneno yake yote ile sijaona. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilipotembea na mke wangu tafuta tena shule, kwa siku hiyo hiyo nikapata hiyo shule gani mama? Ah, hapana, township. Nikapata Trans Nzoia. Tena nikapata mahali karibu sana. Nikasema huyu mhubiri amefanya miujiza. Mungu amefanya muujiza kupitia kwa huyu mhubiri. Semeni Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Mama akapata nafasi. Sasa nikamwambia hapa, najua tulipotoka Bungoma watu wengine wakatusengenya kidogo. Hii miracle hii chunga kidogo. Pengine imani yake iko inatoka Mombasa, pengine iko ishara ya shetani. Semeni Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nikawa na kazi mbili, ya imani ya shetani na imani ya kuponya. Tena nikaangalia kama ni imani ya shetani, na mke wangu dada yangu amepona, na mke wangu anaendelea kupona, hii shetani iko hapa. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikapata imani yangu ikapanda juu, ikapanda juu, na nikataka kujua hii miracle iko namna gani.
Hey. Amen.
Nikamwambia mama, ingia miracle, ingia kwa nguvu sana, ingia kwa nguvu sana, ili uone hii miracle iko shetani iko wapi.
Hey. Amen. Hey.
Semeni Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Alipoingia huko tukaona ni Yesu peke yake ndiye amejaa huko, hakuna shetani. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni Yesu peke yake. Ukupenduka namna hii ni Yesu, ukupenduka namna hii ni Yesu, ukupenduka namna hii ni uponyaji.
Yesu.
Nikamwambia wale walikuwa wananiambia propaganda, huyu shetani wako wapi? Mimi naona uponyaji hapa, naona imani hapa, naona sijui nini mzuri hapa, na shetani anaweza kuwa na hizi yote. Wakashangaa sana. Semeni Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tangu siku hiyo mke wangu hajalala hospitali,
Woo.
alifanya kazi miaka mingi, na tena kwa maombi ya pasta na yale mafundisho alipata, akaboreka kwa kazi yake sana sana, akatoka kwa mwalimu akawa kiongozi, na akaendelea kuwa tu kiongozi, anaendelea, kila mtu anatamani awe kiongozi, anapita hapa ni kiongozi, anapita hapa ni kiongozi, anapita hapa ni kiongozi, anapita hapa ni kiongozi.
Hey. Hey. Yeah. Hey. Hey. Hey.
Kazi ya miracle.
Amen.
Miracle inaboresha, akamboresha sana, akamboresha sana, akampa afya, na juu ya afya akampa uombaji.
Hey. Kabisa.
Semeni Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyo mke wangu akiomba, hata ulikuwa umelala utapona. Semeni Bwana Yesu asifiwe. Yote kutoka kwa miracle, yote kutoka kwa miracle. Semeni Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata ya mwisho mimi nikagonjeka COVID. Ninajua COVID. Hakuna kupumua. Iko kufa peke yake. Corona. Lakini huyu mama kwa ushujaa yake na kwa imani yake akanihudumia all through. Hakugonjeka hata siku moja. Hakugonjeka hata siku moja. Kwa sababu ya imani ya miracle. Kwa sababu ya ujuzi ya miracle. Kwa sababu katika miracle kuna Yesu Kristo. Yesu amejaa. Amejaa kila mahali. Amejaa kila hapa. Ameletwa hapa leo. Uponye. Ushuhudie. Ushurukaruka kama sisi ya kwamba nilikuwa mgonjwa lakini leo nimepona. Kwa sababu miracle ameingia hapa, leo nimepona. Na nimepona. Na nimepona. Na nimepona. Kwa jina la Yesu nasema amen. Amen. Wapi mama huyu asalamie watu?
Kuja kuja mama, haraka haraka.
Mama salamie watu.
Asante sana. Asante mama. Asante mama kwa imani. Asante kwa kazi ya. Asante sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema ndugu zangu, katika yote Mungu ameonekana katika nyumba yetu kwa sababu ya maombi ya watu wa Mungu. Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ushuhuda ya mzee, sitaki nichukue muda. Ameshuhudia na nilikuwa nimewashuhudia pale kanisani. Mungu amenitetea tu mengi, hata ikafika wakati bank ikatusponsor, tukaenda na mzee London kuangalia mpira.
Haleluya.
Amen. Tulifanya kazi hapo kanisani, mhubiri akaniambia, mama, Mungu akubariki kwa ile umefanya. Haikuchukua muda, Mungu akafungua njia, tukapewa sponsorship, napewa gari hapa mpaka Nairobi, Nairobi mpaka airport, airport mpaka London. Munakaa kwa ndege masaa 8 mfululizo. Fika London unapata unapokelewa, tunailala huko juu floor ya 10. Wiki nzima tunajivinjari kule London. Kwa Mungu wa mwanzilishi, Mungu awabariki sana.
Mzee Onyango, karibu. Karibu, wewe ni wa mwisho tufunge.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe Matisi. Amen.
Amen.
Kwa majina ni Japhet Onyango vile mhubiri amesema. Nami ni beneficiary wa imani hii ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Amen.
Amen.
Mimi ni mzaliwa wa Trans Nzoia na nilikuwa bouncer. Sijui nani anajua bouncer. Mimi nilikuwa bouncer wa disco. Amen.
Amen.
Bouncer wa disco wanasema amekula chuma. Amen.
Amen.
So mimi nilikuwa bouncer wa disco ambaye disco yote ikikuja Trans Nzoia mimi natafutwa. Amen.
Amen.
So unaweza imagine ile mwili nilikuwa nayo. Amen.
Amen.
Sasa kumbe nilikuwa bouncer plus mapepo juu. Amen.
Amen.
Kwa sababu bouncer ilikuwa group inaweza toka kama Wamwini ama Liabo. Group hiyo iko na mkubwa yao ambayo ni bouncer pia. Amen. Akikuja nilipo, akileta fujo, huyo mkubwa anamshika namna hii. Amen.
Amen.
Wale wengine wote wanatoroka. Amen. Sasa ikawa kwetu ni masikini. Amen. Mimi ni bouncer maskini, kwa hivyo mimi pia nilikuwa maskini kwetu. Nikaja nikawa mwizi, mwizi wa watu. Amen.
Amen.
Nikawa mgonjwa. Amen.
Amen.
Na wakati huo wote Miracle inaleta crusade Kitale pale Railways. Amen.
Amen.
Sasa tunasema ile mzee amesema hapa kwamba walikuwa naambia chunguza chunguza hii imani. Amen. Mimi pia ni mmoja wapo ambaye nilikuwa nasikia oh, pale unapona, ukienda pale unapona, ukienda pale unapata haja ya roho ya moyo. Lakini sasa mimi nasema usini hiyo kanisa hiyo inatoka Mombasa hiyo. Amen.
Amen.
So sikuwa hata nataka kusikia tena. Amen. Na nateseka. So ya nne nilikawa mwanaume ambaye si mume. Amen. Wanasema mwanaume suruali, si ndio? So mimi kwa kukaidi wazazi, kwa kutowaheshimu wazazi, kwa kutowasikiza wazazi, nikakuwa mwizi ya watu. Niliiba, nilitorosha msichana ya wenyewe. Amen.
Amen.
Wazazi wakaniuliza, we umefanya nini? Nikamwambia, hakuna kitu, mimi sijafanya kitu baba. Amen. Baba akaniambia, tafadhali usifanye hivyo, fanya jambo ambalo ni la heshima. Amen.
Amen.
So nikajisemea, kwani nimemuolea? Kwani nimemtoroshea? Kwani yeye ndiye ananilishia? Amen. Wapendwa, nilikuja nikawa zero. Mimi nilikuwa bouncer ambaye alikuwa na marafiki wengi, lakini nikaja nikapigwa na ugonjwa nikawa mwembamba. Amen.
Amen.
Mwembamba kabisa.
Kama vile mzee amesema yule mama alipo amekonda kama shetani amesema. Sasa mimi pia nilikuwa nimekonda kama hiyo posti ya stima. Amen. Sasa plus magonjwa juu, mwezi ukiisha kwa madaktari, hakuna daktari Kitale hii ambaye sikuenda wapendwa. Nilienda Dr. Sagi, nikaenda Dr. nani Hisa, nikaenda kwa mwingine pande hii Dr. wote Trans Nzoia hii yote nilienda. Amen. Sikuweza kupona. So mamangu mzazi akashuhudiwa hii imani ya miracle. Yeye akashuhudia huyo ambaye nilikuwa nimemuiba mke wa kwangu. Amen.
Amen.
Tumetafuta, si nimesema mimi nilikuwa mume suruali.
Amen.
Tumetafuta, ni kwa waganga. Nakumbuka hata kuna pesa zangu nyingi niliacha kule Matunda, wakasema huyo ndio mkali kabisa, ukitumia dawa zake ni basi. Amen. Yote haikuwezekana. So mama akashuhudiwa, akashuhudia mke wa kwangu huyo ambaye nilimuiba. Nikakuja machinjoni. Sasa mimi nilikuwa natarajia kupata yule mhubiri wa fire fire, choma choma. Amen. Sasa mimi nilishangaa wapendwa, maana nilipata mzee mpole, mzee mtaratibu. Natarajia aanze mara moja kuniombea na kukemea pepo na kuchoma, kusambaratiza nguvu za uchawi na yote, maana nilikuwa naambiwa nimerogwa. Amen.
Amen.
Sikupata. Nikamuuliza mhubiri namna gani? Akasema kwetu sio hivyo. Wewe uliishije? Amen.
Amen.
Nikasema niliishi vizuri. Niliishi vizuri tu, si hata mimi ndio huyu, mimi ni mzima, ingawaje ni ugonjwa ni kidogo kidogo tu pastor. Lakini nimeenda kwa hospitali haikuwezekana. Amen.
Amen.
So mhubiri akaniongoza na akaniuliza ya kwetu. Nikasema hata yale ambayo nilikuwa naona si kitu nikayasema. Amini usiamini mpendwa. Baada ya hayo tulipopatana na mhubiri kwa upole hivyo hivyo bila kukemea pepo na kupiga makelele, sikuamini. Amen.
Amen.
Kutoka kwa mume suruali mpaka one touch network. Amen. Network ikawa one touch. Ikawa nini?
One touch.
Sio one time, one touch. Amen.
Amen.
So ikawa one touch. So mimi I'm proud father of 6